Wanawake wengine nilikuwa naona wanafanya hivi, inamaanisha nini?
Ni clock it.
Ndio nini?
Una clock, unafinya.
Finya nini?
Unakeka, misai.
Unafanya nini?
Unafinya. Yaani ukifanya hivi inamaanisha unakula.
Umekula.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji, karibu sana hii hapa ni Sony TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money, kiongozi pekee aliingia madarakani afa akamaliza bila kulaumiwa. Kutokea hapa hapa USA nimekutana na watoto wazuri warembo kweli kweli, lakini wamefanana fulani hivi eh? Tutajua kama ni twins au vipi, tuwajue kiundani kidogo. Kaa nasi mwanzo hadi mwisho. Habari yako bimdada mrembo?
Poa mzima.
Mzima, uko poa?
Niko sawa.
Nimefurahi kukutana na wewe leo.
Asante mi pia.
Okay. Habari yako?
Salama.
Uko poa?
Niko sawa.
Umependeza
Asante nini?
na uzuri umechangia.
Hii mapema.
Sawa, unaitwa nani majina?
Mimi wananitaga Z.
Z. Ah, wewe ni Mkorea, Mchina, wewe ni mtu wa wapi? Mbona sijasikia kwa Wabembe hilo jina? Au wewe sio Mbembe?
Na yani hiyo jina mara wao wanaifupisha, wananitaga ile jina, so nikachukua ile tu ya kule mwisho wakaanza kuniita Z.
Kwa hiyo hiyo ya mrefu hatupasi kuijua ni.
Hapana, hiyo ni ya familia tu.
Kwa hiyo tukuite Z.
Ndio.
Watazamaji, anaitwa Z. Sasa wewe utajua kama ni Z ya Wakorea, ya Wabembe. Tuko bien. Okay, unaitwa nani mrembo?
Naitwa Chance.
Chance. Chance, umependeza.
Asante na uzuri unachangia.
Eko, hongera sana.
Merci.
Umejiamini sana.
Kidogo. So sana.
Au vipi?
Yeah.
Sawa. Watazamaji wanawaona lakini kila mtu anajua mmefanana. Hata mimi nilikuwa fikiri nyie hawa wamesema huyu amesema amemchukua huyu airport na wakati tunajua ni mapacha. Nyie mna uhusiano gani? Nyie ni marafiki au ni mapacha kweli kweli?
No, tuko ba best friends. Yeah, ni rafiki yangu. Yeah.
Wewe ni mwenyeji wa state gani?
Naishi Rock Island, Illinois.
Na wewe ni mwenyeji wa state gani?
I live in Toledo.
Okay.
Yeah.
Toledo ndo wapi? Sasa kuna watu wanasikia Toledo, Toledo ndo nini? Toledo ni wapi huko?
Toledo iko mo Ohio, so basically Toledo, Ohio.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nyie ni marafiki na nimependa mna urafiki mzuri ambao mmesababisha mnaweza kufanana. Before tujaendelea kwenye maswali mengine, tujue historia yenu ya urafiki ikoje. Sasa mtaniambia nyie nani ataielezea hiyo historia ya urafiki wenu kati ya huyu na huyu? Huyu anaonekana mzungu sana, anaongea Kiingereza sana. Utaeleza kwa Kiswahili, kwa Kizungu?
Vyote.
Okay. Hebu tupe historia. Kwanza urafiki wenu una muda gani?
For like almost 6 years.
6 years.
Yeah.
Okay. Sawa. Hebu tupe story kidogo, mlikutana vipi? Ilikuwaje yani mkawa marafiki?
Sie tulikutanaga kulikuwa ku Facebook eh. Nilipostigi imangu picha nilikuwa kaa chini. Alafu aka reply to my story and then she was like alipendaga yangu picha, unaona? Na tangu hiyo siku tukaanza kuongea hivyo hivyo.
Okay. Mara ya kwanza kukutana ilikuwaje? Mlikuwa wapi na kwa nini mlipanga kukutana?
Mara ya kwanza sikukutana niliendaga kwao mie.
Okay.
Yeah, it was in January last year.
Oh.
Yeah.
Msema 6 years, almost 6 years. Mara ya kwanza kukutana last year.
Yeah. Yaani tulikuwa watoto, so tulikuwa tuyapata hela za kuenda kufly
Oh.
za kufly, so yeah, eh.
Sasa mmeshazoeana sana kama vile ndugu. Ilikuwaje mpaka mkazoeana kiasi hichi na kukutana kwenu kwa muda mfupi?
Honestly, yani ni yeye, 'cause her, she's the kind of person who's like very sakachi. She has ako na sakachi.
Okay. Okay.
Ako na sakachi, so ako very easy to talk to. Ndo maana like tuko very very close like that. Yeah.
Sawa, tuame kwako. Ilikuwaje ukamdm mwanamke mwenzako? Hizo ni pigo za wanaume hizo. Anamdm mwanamke, amependa picha yake.
Wewe umekuwaje mwanamke mwenzako kamDM bwana kwa mara ya kwanza?
I don't know. Mimi napendaga watu sana. I don't know. Yeah, so like nilimuonaga ku Facebook anapost picha nakaa chini. Then anasikia vitu I'm like, hi. Kumeet watu ba mpya, like tunataka marafiki. Yeah, tukaanza kutext, tukaanza kuongea ongea kuongea ongea. Yeah, and she became my best friend. Tukaanza ongea and I was like, oh my God, tutaonanaga when? Kwa sababu tulikuwa tungali watoto, tulikuwa wakubwa, unajua. Yeah, hatujui tutasafiri na nani. Nao tunakale kauru kidogo kwa sababu wazazi wetu wanatujua, banaelewa, like yeah, tuko marafiki ba karibu sana, like we like sisters now. Hauna tena urafiki, ushakuwa undugu. So yeah, nilimpendaga tu the way yako. Yeah, hivyo tu. Yeah, I love my best friend. Yeah.
Sasa hauna rafiki wa kiume pia, ni huyu mwanamke tu?
Yeah, ni yeye. Yeah.
Umezoea ku DM watu, mbona hujawahi kuni DM mimi sasa tuwe marafiki eh?
Siku ingine DM wanaume, I only DM girls.
Tutakutilia mashaka, inaumiza.
No, like niko bara, like not like that, but ni rafiki.
Like what?
Ni urafiki. Yeah, hivyo tu.
Sawa sawa, nafurahi sana. Nimefurahi sana kwa mmeonyesha mfano bora kwa sababu sio rahisi watoto wa kike mmekutana mtandaoni na mkuwe marafiki wa karibu kiasi hiki. Kwa kuwa urafiki wenu umekuwa wa muda mrefu, umejifunza nini kutokana na urafiki wako wewe na Bibi Z?
I don't know. Upendo. Sijui, ameonyesha upendo sana. Yeah, sijawahi kupata rafiki kama yeye, to be honest. I know najua watu ba mingi, but sijawahi kupata mtu mwenye ananielewa kama yeye. Ananielewa. Mi nakuwaga na get mad so easily. Nakuwa nasirika sana, especially rafiki yangu akiniambia eti ulifanya hiki iko vibaya, I get mad even though ako right, but nasirika kwanza and then tuna fix. Na napenda kwa sababu ananielewa. Bangekuwa wengine bado wangekuwa basha, oh my God, anakuwa nasirika sirika, so sitakuwa naye, but yeye anani understand. Rafiki yangu ako hivi, napenda kuwa na mtu mwenye ananielewa, anajua nataka nini. So rafiki yangu ako na upendo na mie and ni mvumilivu na mie, rafiki yake, so we know what we're doing. Upendo yani. Yeah.
Nimependa alikusifia uko na sakachi chombo cha wabembe. Wewe ni mtu wa watu, unapenda kucheka na watu. Nini siri ya hilo jambo?
I don't know. Mamangu ni mtu wa watu, like nilimkuta mamangu anapendwa na watu sana, like watu wanakuja kuja kwetu oh, hivi na hivi, like anachekaga sana and I'm like, yeah, let me love people too. Yeah. Ndo
That's good. Sawa sawa. Z, kitu gani unakuwa unajivunia sana kwa urafiki yako?
Kisikia na najivunia vitu vyote, everything, like I don't know, I don't, yani mi nashuka.
Sawa. Hata nikubali. Vipi kwa upande wako? Kitu gani unajivunia kwa Bibi Z? Kitu gani unapenda sana kwa Z?
Kila kitu, like najivunia, like nikikuwa niko na fight na batu, atakuja kwanza kufight before kuniuliza, like ataingilia hiyo drama kabla hajaniuliza, atauliza baadaye. Yani najivunia hiki kitu sana, ni mtu mwenye like she care about me. Yeah. Najivunia kuwa naye. Yeah.
Urafiki wenu naamini ni urafiki mzuri mpaka wazazi wame appreciate. Amekuruhusu na kuja kumwona Z. Next time ataenda, ni vizuri sana. Aha, sasa natamani kujua sasa faida ambayo ushaiona. Ile faida. Kuwa na Z nimefaidika kitu fulani.
I don't know. Sijui niseme nini.
Nothing.
Nimefaidika kila kitu, like everything. Yeah.
Na wewe?
Faida mi there's the, yani mwake mwenye mko ibata, mwenye mko bahati, mi namwitage bata, so mwenye muko yeye muko kila kitu, yani like muko dada, muko like somebody that's actually very close to me. So cause as for me, I never had a sister, so for her she's like my sister, like ako pale nikipenda kumuuliza something ama ask her. Yeah.
Hivi tukikadiria mko na miaka sawa sawa au bwana ni mkubwa kwa mwenzake?
Niko mkubwa.
Ni kweli?
Tuko sawa sawa.
Mko na miaka ngapi?
Huku ni mtandaoni kwa kipo kusema miaka yetu, but tuko sawa sawa.
20 something?
Yeah. No, yeah, 20 something. Yeah, we're 20.
Au okay. Sawa sawa. Nimefurahi sana. Mnajihusisha na nini sasa? Tushajua urafiki wenu, tumeenjoy kujua. Unakuwa unajihusisha na nini sasa? Tofauti na urafiki na bibi hapa.
Kujihusisha.
Unafanyaka nini labda in person?
I don't know, nakuwaga nawekana mawigi, niko najifundisha kuweka makeup and nakuwaga natumika kazi, that's it.
Na wewe?
Ah, mi ni mwanafunzi, naenda kwa masomo na kutoka kwa masomo. What else? I'm also a singer. I sing in Voice of Victory Band.
Okay.
Yeah.
Sawa. La mwisho sasa. Nyinyi ni marafiki mnaongea vitu mbalimbali. Ni siri gani ya huyu? Nataka kujua sasa ni challenge, tunamaliza na challenge. Siri gani ya huyu yani ambayo yani haujawahi kumwambia mtu yeyote, lakini kwa mara ya kwanza leo utasema mbele ya media siri ya huyu hapa. Ambayo hujawahi kumwambia mtu yeyote, ila leo utaambia media. Sio mbaya, ni ya kawaida tu, lakini hujawahi kuambia mtu.
Sasa wewe ushaita ni siri.
Ndio maana nasema ambayo yani hujawahi kumwambia mtu yeyote, ila leo utatoa mbele ya media.
Rafiki yangu anabapenda.
Ah, mbona tupiga? Hiyo sio
Niwaambia siri ya rafiki yangu. Siwezi mwambia
yeye sema eti anakuwa na saka tujua anapenda watu. Ila hivyo bwana, ile dunia ino.
Yeah, ni siri ya rafiki yangu, siwezi mwambia anybody else. Yeah. Even though niko na wengine marafiki, au ya rafiki yangu ni vyabo, kuna vyake ni vyake.
Okay.
So siwezi mwambia hapa vyake.
Uko na boyfriend?
Niko single.
Okay. Ako single. Sasa wewe mwanaume uje eti mwanaume umejibu ku media hivyo, iko single. Nimemaliza. Uko na boyfriend? Siri gani ya huyu unatamani leo ishare na media? Haujawahi kumwambia mtu yeyote?
No, ushasema ni siri, right? Siwezi kusema siri ya rafiki yangu hapa nje.
Ya kawaida, sio ile ya umbea, no, ya kawaida.
Ni mzuri.
Mzuri.
Yeah.
Uko na boyfriend?
Hapana.
Uko single?
Yes.
Sawa.
Masomo. I'm still a children.
Au
Tuko batoto. Yes.
bora watazamaji mmesikia ni masingo, lakini kama mko na boys wanawafukuziaga alafu waje DM eti oh walisema hivi, I'm sorry. Msinilaumu.
Hapana, bache hivyo nani, tuko watoto, tungali watoto, tuko kunyumba, tuko watoto yani, sio vitu vyetu.
Sitafuta interview. Sawa. Okay, neno la mwisho kwa watazamaji tumalize.
Guys, nipo kwa mic.
Okay. Take your time.
Niko hapa niwaambie hivi. I know in this like hii generation yetu kukuwa na rafiki kama Ibata is very hard to find. So if uko na rafiki yako mwenyewe wewe una like that friend of yours ako like very close to you, or like huyo rafiki yako anakupenda sana, like usimwache aende, yani ukwekwe naye, 'cause me I can't imagine my life without her. I can't, I'm telling you. So ukikuwa na best friend wako mtuige sie kwanza. Thank you.
Okay. Mpe na yeye.
Senior dada. Yeah, I mean, rafiki yangu ashamaliza kila kitu, but Kenya zabambia niko so lucky to have her as my best friend. I know tunakwaga tunagombana, batu wanakaa nagombana kama tu mahusiano tu, kama gisi batu wanakwaga bana argue. I'm so lucky to have my best friend. Like, she's my best friend. Nampenda sana and I love the way ananielewa, anani understand. Bengikuwa bengine, bengikuwa like baisha ende benya bana mioyo ya kutulia kama yeye. So mutuige sie and mwanze ku travel guys, kwenda kubona marafiki yenu. Clock it. Amena.
Swali la mwisho, wanawake wengi nilikuwa naona wanafanya hivi, inamaanisha nini?
Ni clock it.
Ndio nini?
Una clock, unafinya.
Finya nini?
Una keka, misai.
Unafanya nini?
Unafinya.
No, ni
Yani ukifanya hivi inamaanisha unakula.
umekula.
Okay, tuishie hapo basi.
Yeah.
Watazamaji tumemaliza.
Subscribe ku Shabani Ose's channel guys. Mambo mazuri yanakuja.
Okay.
Yeah.
Watazamaji tumemaliza na hawa warembo. Kuna huyu hapa, rafiki yake anamuita Ibata, sijui kwa nini. Lakini kuna huyu hapa anaitwa Z. Tumemaliza kama hivyo, tuko hapa USA, lakini state iwe siri yako. Tuko bien. Bye bye. Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.